Running, he's running. Okay, everybody.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa ya DonMooSTUDIO. Langu jina Shehdon au donmoomnyika. Tunaendelea katika episode ya pili ya matapeli. Tuko katika episode ya pili. Episode ya kwanza nilizungumzia kuhusu Facebook wanavyotumia kutapeli account. Sasa hivi tunaangalia WhatsApp jinsi wanavyotumia kukutapeli wewe account yako akaimiliki wao kama wao. Huu mchezo waga mara nyingi wanaanzia Facebook kwa sababu Facebook ni rahisi sana kumpata mtu yoyote. Unaweza ukaandika jina lake au ukamtumia friend request, kisha confirm ile friend request, ushakuwa rafiki yake, basi utaona marafiki zake na utaona watu wengi sana. Sasa yule mtu akishafollow watu anawafuata inbox. Mara nyingi waga wanawekaga picha za wanawake. Wanawake wana mfumo wao. Nitakuja kueleza jinsi wanavyokufuata inbox na kukwambia wanawake kama wanawake wenyewe. Alafu anataja nchi za mbali, anataja Nigeria, anataja Ghana, anataja Saudi Arabia, anataja sehemu za mbali. Kimbia kwenye profile, kaangalia kazi anayoifanya. Ukitoka kwa kazi aliyofanya, angalia mkoa aliopo, nchi aliyopo. Mara nyingi ukizunguka zunguka pale utakuta hata chuo alichokisoma amekisomea chuo cha Dar es Salaam au chuo cha wapi hapa hapa Tanzania, utakuta ni mtu wa Tanzania. Basi yule mtu akikufuata inbox atakwambia mtumie nini, nambari yake ya simu. Ukituma nambari yako ya simu, yeye atakwambia kwamba tizama digit 6. Ukitizama zile digit 6 umtumie wewe kwenye message haraka, atakwambia hivyo. Ukija kwenye WhatsApp unaweza kuwa na WhatsApp mbili kwenye simu yako. Kuna WhatsApp business na kuna WhatsApp ya kawaida. Hizi WhatsApp mbili haziingiliani. Unaweza ka download WhatsApp business na uka download WhatsApp ile ya kawaida, zote ukazitumia kwenye simu yako. Sasa yeye anachokifanya anakuwa na WhatsApp nyingine kule kwake, na wewe una WhatsApp yako. Ukishampatia namba, anaenda kule anafuta ile account yake ya WhatsApp, anafungua tena upya account yake ya WhatsApp. Kwa hiyo ataweka nambari ya simu ile uliyomtumia. Akishaweka nambari yako ya simu ile pale 6 digits zile, yaani zile namba 6 zile za password zitakuja kwako wewe huku, sio kwake, sababu namba hajatumia ya kwake kufungua account. Anafungua account yake kule kwake. Zikija zile namba 6 ashakwambia umtumie. Kwa hiyo ukiziona ashakwambia umtumie ile kuunga kwenye vikundi vyake, wewe utamtumia zile namba 6, si haujui. Ukishamtumia zile namba 6 ulizotumia kwenye message yako wewe kupitia namba yako wewe, ataifungulia ile WhatsApp. Akifungua WhatsApp atakuwa ameingia WhatsApp. Sasa ni mawili, kama wewe unatumia WhatsApp business na amefungua kwenye WhatsApp business, wewe WhatsApp yako itafanya nini? Itafungwa. Lakini kama umefungua WhatsApp ya kawaida na yeye kafungua WhatsApp ya kawaida, WhatsApp yako na wewe vile vile itafutika. Lakini kama umefungua WhatsApp business alafu yeye kafungua WhatsApp tofauti, itakuwa ya kwako haitofanya nini? Haitofutika. Yeye kule ata login na wewe uta login. Kwa hiyo utaona tu pale kuna namba ya simu imebadilika. Ndio maana kuna wengine ukiangalia kwenye WhatsApp zao unakuta namba zinabadilika badilika. Wengine wanakuwa hawajabadilisha namba wenyewe, ila waliwapatia watu namba kule. Kwa hiyo watu wameingia tayari kwenye nini? Kwenye akaunti zao. Sasa watu wakishaingia kwenye akaunti yako, ataona vikundi vyako vyote, na watu wakituma message wewe kwako zinaenda kwake. Kwa hiyo anaweza kajibu chochote anachokitaka na anaweza kafanya kitu chochote anachokitaka kupitia nambari ya kwako wewe mwenyewe WhatsApp. Kwa hiyo yeye yuko kwenye WhatsApp ya kwake kule aliko, na wewe uko kwenye WhatsApp ya kwako huku uliko. Shukrani sana. Langu jina Shehdon au donmoomnyika, hakikisha una subscribe channel hii hapa ili tuende pamoja katika vipindi vinavyofuata.